Ni tarehe 7 ambayo ni mwezi wa saba, yaani ni 7 7, ni saba nini? Mwezi ni saba na tarehe ni nini? Ni saba. Yaani namba 7 ni ukamilifu wa Mungu. Ukamilifu wa nini? Wa Mungu. Yaani kuna roho saba za Mungu. Roho saba za nini? Za Mungu. Ukitembea na hizo roho saba, nataka nikwambie kwamba shetani hakuwezi hata siku moja. Bwana Yesu sana. Ambayo tutakuwa tuna kichwa cha somo ambacho kinasema kuteketeza mitego ya maadui zetu. Kuteketeza mitego ya maadui zetu. Tunapoishi katika dunia hii tunamhitaji Mungu, tunamhitaji Mungu atufunulie mitego ya maadui yetu tuliyotegewa. Iko mitego ambayo maadui zetu wametutegea katika ulimwengu wa kiroho na katika ulimwengu wa kimwili. Tunamhitaji Mungu na tumwombe Mungu atupe rehema yake ya kuweza kuisambaratisha mitego yote ya maadui zetu. Hebu sema tena mitego ya maadui zetu. Sema tena mitego ya maadui zetu. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa una nani, kama Ayubu alikuwa ametulia tu kwa anamtafakari Mungu, anamtafakari Mungu. Lakini kumbe tayari adui alikuwa ameteketeza kwamba pepo zikazaliwa zikapiga ile nyumba, zikaua watoto wa Ayubu saba, zikaua watoto wa Ayubu nini? Saba. Na maana mtego ulikuwa umeshafanya nini? Umeshaandaliwa. Sema tena ulikuwa umeshaandaliwa. Kwa hiyo na wewe unaweza kuwa unatembea tu hivi, unatembea tu hivi, kumbe watu njia panda tayari wametega mtego kwa ajili yako. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili yako. Wewe ukipita tu pale pale unakunasa. Unafanya nini? Unakunasa. Baadaye unaweza kusikia mguu unawashawasha, mguu unawashawasha, kesho unaweza kusikia mguu umevimba. Unafanya nini? Kwa hiyo mtu anasema mguu, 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 mguu. Mpaka unashangaa mtu anafanya nini? Anaondoka. Anafanya nini? Anafanya nini? Anaondoka. Haya, kuna mwingine alikuwa anachukia na wenzake, anachukia na nini? Na wenzake. Alipokuwa anachukia na wenzake, wakamwambia bwana twende tukanywe. Twende tukafanya nini? Twende tukanywe. Akawa ameenda amekunywa pale, amekunywa, amekunywa. Yule bwana akatoka akaenda wapi? Akaenda kwenye, akawa ameenda kwenye chooni. Alipoenda kule wakaweka kitu nini? Yaani ni mtego tu, wakautega kwenye kinywaji. Jamaa akarudi huko, akapiga mpaka ikaisha. Kwa hiyo nini? Ikaisha. Baadaye akawa amechoka sana, watu wakasema amekunywa bia nyingi, amekunywa nini? Bia nyingi. Wakampeleka wapi? Nyumbani. Mtu akatoka mapovu, akatoka mapovu, akaondoka. Ndio mtego umemnasa. Ndio mfanya nini? Ndio umemnasa. Kwenye jambo la vita, kwenye jambo la nini? Kwenye jambo la nini? La vita. Yako mabomu. Kuna mabomu ya kutega, alafu kuna mabomu ya kurusha, na yako aina nyingi. Yako nini, nini, nini? Nyingi. Lakini leo sisi tunataka tushughulikie, maana hii ya kurusha unaweza ukaona, unaweza kufanya nini? Unaweza kufanya nini? Kwa tunamsikia tu mwenye mama mwenyekiti hapo, nisikilize tu vizuri, tutaka kufanya. Linarushwa, likirushwa utaona unafanya nini? Lakini limetegwa, linafanya nini? Lile likitegwa linafukiwa kidogo, aliwekwa hadharani. Aliwekwa nini? Aliwekwa nini? Ehe, sasa nasikia na katibu hapa. Aliwekwa nini? Hadharani. Hebu sema tena hadharani. Hadharani. Wewe unaweza kuwa na pesa zako tu, umebeba na kikapu chako cha matunda. Unakanyaga pale, inapasuka chini, inakurusha juu, unapaa kama kwenye bati pale, unatua nini? Chini. Kitua chini, unashangaa mtu amekufa. Sasa ndio maana hakuona. Mtu anakuambia, sasa jamaa, maana hakuona. Yaani unaweza kukushangaa, unaweza kufanya nini? Unaweza kufanya nini? Lakini sasa ndio mtego, ndio mshani umenasa. Alafu na Yesu tena akasema yeye kama jinsi ambavyo mtego unanasa, unaponasa panya, akasema ndivyo naye atakapokuja. Kwa hiyo Yesu hivi, yaani utashangaa ile siku imekupata kama jinsi mtego unaponasa nini? Panya tu. Utashangaa wenzako wanakwenda, wewe umebaki. Wewe nini? Wewe nini? Sema mimi sitaki. Sema mimi sitaki. Sema mimi sitaki. Nipigie tena makofi kwa jina la Yesu. Nizungumzia habari ya mitego. Habari ya nini?
Mtego.
Sema habari ya nini?
Mtego.
Mitego. Mitego mingine wanaweza kukutegea mtu kwenye maji. Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye maji. Kwa hiyo unachukua maji, wewe bwana nani bwana, chukua maji kunywa, kunywa nini? Kumbe tayari ana mtego. Tayari Tayari ana mtego.
Na mtego.
Kwa hiyo unachukua maji unakunywa, kunywa. Sasa mitego iko tofauti. Na mitego ile ambayo inakunasa pale pale unajua, na kuna mitego mingine yani imekunasa ile inaanza kutembea na wewe, dalili unaanza kuja kuziona mwezi. Unaanza kuona nini?
Mwezi.
Yaani Hiyo nini? Hiyo nini? Hata kulazwa hospitalini, hata kulazwa nini hospitalini, inaanza kwanza kuratibiwa mitego. Nini? Mitego inategwa pale, ishategwa pale na maadui pale, inaweza ikategwa pale. Wasema yani ni special, yani inakuwa wengine wakipita pale hata wakupeleza ile au nasi, kwa sababu ule umesetiwa kwa ajili ya kwako. Ndio maana sasa kuna nani, kuna bunduki zingine zinakuwa na nani, zinakuwa na zina ile nani inaitwa nini? Yaani anaiset kabisa, yani hapa anaiset, anaizungusha kabisa. Eh? CCTV? Nasema kuna bunduki zingine unakuta
Binocular.
sawa, kwenda nani, umekwenda vizuri. Sasa ile yani inasetiwa, yani unakuta huko 100 hapa, huko ni 100, unatafutwa kwanza wewe, unatafutwa wewe, unatafutwa wewe, alafu unawekwa kwenye target. Unawekwa kwenye nini? Unawekwa kwenye nini? Unawekwa kwenye target. Kwa hiyo inakuja inaachiliwa, watu wanashangaa, huku chini. Kama yule wa waziri wa Japani nani alipopigwa yule, ambaye alikuwa yuko anahutubia, anafanya nini? Anahutubia na mzungu anauliza, mzungu anauliza. Jamaa akamseti, akamseti, akamseti. Ikaachiliwa chini, akapigwa chini. Wale walinzi wanaanza kutafuta wapi huyu amemwangukia yule. Jamaa amemaliza kumaliza kumpeleka hospitalini siku ya kwanza ya pili akafa. Akafanya nini? Akafa. Kwa iko mitego, iko nini? Wanasema hawa watu wamelala usiku, hawataki hata kukesha, hawataki nini? Hawataki kukesha. Kwa sababu tufanyeje? Tufanane kukesha, hawataki kukesha. Wanasema sasa leo tuwape adhabu wakeshe hapa ndani kwa lazima. Kwa nini? Kwa lazima. Inategeshewa, inategeshewa. Mtoto mchana anacheza tu, yani anacheza tu. Anafanya? Yaani anacheza, anakula kila kitu, anakula nini? Imefika saa 5, muda ambao celebration unaanza. Katoto kamepata joto. Kama poza na maji ya bakuli. Poza na maji ya bakuli. Lakini mtego unatoka kwa nini? Poza na maji, unasema sasa ngoja kupambazuka, kupambazuke. Nafika saa 11 unaona nani anaanza kucheza, anaanza kucheza kana nani kana shida. Kwa tayari umeshakesha kwa nini? Kwa lazima. Umekesha nini? Unajua shetani ni kiranja wa Mungu. Nimwambie zako shetani ni kiranja wa Mungu. Ndio maana Ahabu, Mungu anataka kumwangamiza Ahabu, anasema nikutume nani? Shetani anasema nitume tu mimi. Akamwambia utaweza? Anasema nitaweza. Akamwambia utafanyaje? Akasema nitawaingia wale manabii wake wote, wale manabii wamtabirie uongo. Walikuwa ni manabii wa Mungu kabisa, wakageuka wakamtabiria uongo. Na alipomtabiria uongo yule mfalme akaamini na akaenda kweli, akafa yeye mwenyewe, hakufa mtu aina yoyote kabisa, akafa yeye mwenyewe Ahabu peke yake. Walipofika kule, ufalme ulikuwa wawili, alikuwa Yoshafati na yeye. Wale watu wakawa wamemwandama Yoshafati, walikuwa wamemwandama, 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 wamemwandama. Yoshafati akalia kwa nguvu, wale watu wakasema, acheni, sio yeye, sio yeye, sio yeye. Yeye hapo amekaa tu kwenye gari lake, amekaa kwenye gari lake. Anasema alipoangalia mmoja tu, yani asema hivi, akajirushia tu ule mshale ukazunguka ukawakwepa wengine wote, mpaka ukamfuata jamaa kwenye gari, ukapiga kwenye shavu, kwenye tai. Jamaa akasema hivi, akamwambia shida imenipata, geuzeni gari, geuzeni. Likageuzwa gari. Anasema akafa kwa kutokwa na damu nyingi. Unaona nani, kama watu wakwenda hata na madaktari wakwenda hata au tipina wakwepo akwenda hata na nini, yaani wakashindwa hata kumfunga, akafa mwenyewe na vita ikawa imeishia pale pale. Bwana Yesu sana. Tunazungumzia habari ya mitego, sema tena mitego. Kwa hiyo hata leo watu wanakuwa maskini. Kinachowafanya watu wanakuwa maskini ni mitego. Ni nini? Ni nini? Utategewa mtego ili utie nia uiache ile biashara, uiache ile kazi, uone kwamba ilipo. Utategewa mitego, kila unachogusa ikawa ni hasara, ikawa ni nini? Ikawa ni hasara. Hebu sema leo, Baba, katika jina la Yesu. Hiyo sauti yako mia imetimu hapo. Sema Baba, katika jina la Yesu. Leo ninatangaza kila aina ya mitego iliyotegwa kwenye maisha yangu, naisambaratisha, naisambaratisha, naisambaratisha. Sema toweka, sema toweka, sema toweka hiyo mitego, hiyo mitego ya uharibifu kwenye maisha yangu. Sema fire, Sababu najua ni wachache sana wanaoombea chooni. Wanaombea nini? Yaani wachache sana kusema baba, naweka ulinzi hapa chooni. Kwenye chumba chako pale ni ngumu wakati mwingine kutega mitego. Ni ngumu watu kufanya nini? Maana ukilala lazima uombe. Maana unajua naweza nikakaa. Unaweza kufanya nini? Hiyo yani huwezi kusisitiza mtu ambaye nani ukamsisitiza kwamba bwana unapoenda kulala uombe. Ni wachache sana. Hata sema baba hata kama anasinzia sio baba, ila sija kufanya nini? Maana jamaa kama wataweza kumnyiga, wanaweza kufanya nini? Wanaweza kumnyiga. Lakini chooni pale uombe. Ndio maana unaona watu wengi wanaanguka wapi? Chooni. Watu wengi wanaanguka wapi? Bafuni. Kwa hiyo adui anaweza akatega nini? Mtego. Kwa hiyo wakikuuliza umetengenezaje, unasema ah, hapana, nilikanyaga sabuni bwana. Kumbe hata hujakanyaga sabuni, sabuni ilikuwa tu juu pale, ila ni sabuni tu ya kipepo ndio ulikuwa umetegewa. Ulikuwa fanya nini? Ulikuwa fanya nini? Sasa unakuta unaenda wewe unasema pu umejivamiza. Alafu baada ya muda mchache unaanza kupata matibabu, sasa kama umetegua kiuno, kesho na kesho unaanza kuona paralysis na kunyemelea. Ukienda unakwambia ulipoanguka hapa ulipiga ile mshipa pale ikafunga, damu ilikuwa itembee, damu ilikuwa fanya nini? Lakini kumbe pana mitego ya kichawi, pana mitego nini? Pana mitego nini? Ya kichawi. Ndio maana neno la Mungu linasema itambueni hila ya adui. Kwa hiyo adui ana nini? Ana hila. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema ajikusanyie marafiki mengi ni kadiri ya kujiangamiza. Kwa nini Biblia inakwambia kwamba kujikusanyia marafiki wengi utajiangamiza? Ah, ukiwa na marafiki wengi ni rahisi kukutegea wewe mitego, ni rahisi wewe kukufanyia nini, kukutia nia uache jambo fulani, alafu uwe hasara kwenye maisha yako. Uwe hasara kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Katika vitu vigumu ni kupata watu wawili ambao wanakupenda kama unavyojipenda wewe. Ni ngumu sana. Watu wangapi? Watu wangapi? Watu wangapi? Wawili. Mwambie wenzako ni kazi kubwa sana kupata watu wangapi? Watu wangapi? Wawili. Wanakupenda kama unavyojipenda. Sasa ndio umejikusanyia marafiki wengi. Nikutana na dada mmoja alipata changamoto ya vidonda vya tumbo, alipata changamoto ya vidonda vya tumbo. Lakini chanzo cha kupata vile vidonda vya tumbo ilikuwa ni marafiki zake. Ilikuwa nini? Yeye alikuwa hapendi sana nani chips na kuku, alikuwa hapendi, yani hapendi sana. Hapendi nini nini? Hapendi. Sasa alikuwa yule bwana akileta kile kibasha, alikuwa na nani kwenye ile nyumba walikuwa na wadada wengi walikuwa hawajaolewa marafiki zake. Kwa anawaita, anafanya nini? Wanaishughulikia ile chap chap, wanashughulikia nini? Wanashughulikia nini chap chap. Basi yule bwana akienda anajua mama amefanya nini? Amekula nani mama amekula. Baadaye akasema, akaja akamwambia, mimi bwana hii sija, sasa mbona unani anasema nawapa marafiki zangu, nawapa nini? Nawapa marafiki zangu. Wamekwenda kwenda pale, ikabidi aache kufanya nini? Kuleta, aache kuleta ile keki. Wale wamekwenda wakakosa, wamekwenda wakakosa, wameenda wakakosa, wakakasirika sasa. Sema sasa mbona alikuwa anatupa, saizi ameanza kujidai, wanaanza kutengenezea misemo. Saizi ameanza kujidai, saizi ameanza kujidai, anajifungia, anajifanya kama anapendwa, anafikiri sisi wengine sijui hatuna, sijui na nini. Basi akamwambia akamkana, akampiga vidonda vya tumbo, akampiga nini? Akampiga na akamkomesha, akampiga vidonda nini? Vya tumbo. Ndio maana hata kama nani ile bwana anakuja kuja na mifuko kule na nini, usiwe na kelele, unaanza kufungulia nje, wafungulie ndani, fungulie
Ndani mtu asione.
nini? Unajua na kitu kingine, nyewe wanawake mnakuwa na kelele, mnakuwa na nini? Akati mwingine watu wanasubiri subiri, sio hapo hapo ukaanza hapo ndani vurugu, cha mara mamoshi huko nje, unatulia tulia kitu kingine kidogo, unafanya nini? Unafanya nini? Basi ndio wakampiga nani, wakamletea matatizo, wakamletea nini? Wakamletea matatizo basi. Mpaka tunaja kuomba ndio inakuja inagundulikana mitego. Kwa hiyo wakamtegea mitego, wakamtegea nini? Ili kwa sababu yeye amezuia ule mtego, hata naye atakacholetewa asile tena, asifanye nini? Wewe si umezuia wanani wasile zile chipsi na kuku wasile, sawa? Basi na wewe ngoja tunakukomesha na wewe usile nini chochote. Usile nini? Kwa hiyo akawa hawezi hata kunywa chai, yaani hawezi kula tunda la aina yote, yaani ikawa ni shida kwenye maisha yake. Shida kwenye nini? Sasa tunataka kujua kwamba ndio ulimwengu ambao tunauishi, ambao tuna watu ambao wanahangaika kututegea nini?
Mitego.
Mitego. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu, yoyote yule anayetega mitego kwenye maisha yangu, au mwanaume au mwanamke, namkata, namkata kila mitego inayoonekana na isiyoonekana, naikatakata, naikatakata, sambaratika, Wakati mwingine wanasema kwamba huyu alifanya sura yake nzuri, sura yake nini? Wanakutegea tu mtego kwenye bodaboda, kwenye nini? Kwenye bodaboda. Yaani wewe unataka kwamba atayumba kidogo, wewe utaruka, alafu bodaboda fanya nini? Yeye anapita. Kitoka hapo, hii nani sura yote haijulikani. Au mbona nilitokea juzi pale Moshi, hapa Moshi. Jamaa alikuwa alitaka kuingia kwenye basi, ila nalikwepa lile basi, akafanikiwa kulikwepa. Yule aliyekuwa amenani abiria akaruka, aliporuka akaingia chini ya mgongo wa basi. Chini ya mgongo nini? Akanyagwa kichwa pale pale, kichwa mpaka watu wanatafuta kichwa, kumbe kichwa tayari kimeshafanya nini? Kimeshasagika. Yule wa bodaboda yeye aliyumba yumba tu, aliyumba yumba tu, aliyumba yumba, ikakaa sawa, hakusimama. Sasa unaweza kujiuliza, yeye kwa nini aliruka? Na maana tayari kuna mtego alikuwa ameshamtegea kwamba yeye afe. Ule mtego ulikuwa umuhusu yule dereva wa bodaboda, ulikuwa umuhusu. Ulikuwa nini? Ulikuwa nini? Tujiulize, kwa sababu kama ni jambo sitakiwa waanguke wote, si imsumbue dereva. Lakini kwa nini dereva akatoka salama? Alafu tunaona mtu mwingine anafanya nini? Anakufa, anakufa hapa ndani. Ina maana roho imetoka na mwanadamu. Bwana Yesu sana. Hebu sema Bwana Yesu. Kila mtego uliotegwa kwenye maisha na ukata, na ukatakata hiyo mitego ya maneno, ya mauti, ya paralaisi, ninaikata. Na watu hawana huruma, hawana nini? Huruma. Ukifanya kama maendeleo kidogo ni shida. Ukiwa bado ni sifuri kabisa, bado watakusema, bado watafanya nini? Yaani sio kwamba eti utapambana kwamba nifike level fulani ndio utawalizisha watu, hamna. Hamna kabisa. Ukawa yaani una kitu kabisa bado wanakusema, unafanya nini? Na bado wauchewele wanakufunga ndio usipate kitu kabisa, usipate kitu. Usipate kitu. Usipate kitu kabisa. Bado wanapambana. Ukipiga piga hatua fulani wanasema imewezekanaje? Bado unakuwa tena ni nini? Ni shida. Ndio maana nataka kuambia kwamba kwa wanadamu hakuna nini? Shida. Wewe jitambue mwenyewe, simama kwa nguvu zako, sema nafanikiwa. Rudia tena, sema nafanikiwa. Sema nafanikiwa. Sema na upiga teke umaskini. Sema na upiga teke umaskini. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema niachie, niachie. Sasa wewe tuangalie kwenye Biblia. Je, kwenye Biblia hili jambo la mitego lipo? Tunataka tu nani, tunataka tu nani, tunataka ukienda kwenye Biblia mitego unalikuta kama mara 9. Ukija mtego unalikuta mara 41. Ikizungumzia mitego, ikizungumzia nini? Ikizungumzia nini? Mitego. Kwa hiyo ukisema mitego utalikuta mara 9. Mara ngapi?
Mara 9.
Ukisema mtego utalikuta mara 41. Kwa hiyo yote hiyo unatahadharishwa kwamba bwana, unapotembea kwenye dunia iko mitego, iko nini? Ambayo hiyo mtego ukinaswa kuchomoka inakuwa kazi. Inakuwa nini? Inakuwa nini? Ukinaswa na ule mtego, unaweza ukanaswa na mtego wa maskini, unaweza ukanaswa na mtego wa magonjwa. Na nini? Mtego wa nini? Mtego wa magonjwa. Kwamba wenzako watakuwa wazima, wewe tu utakuwa unaumwa. Unafanya nini? Wenzako wamelala hawana shida kabisa, wewe tu ndio umekaa usiku kucha hujalala kwa sababu ule mtego umekunasa wewe. Hebu sema ninafyatua fyatua hiyo mitego yao. Sema naifyatua fyatua, naifyatua fyatua, naifyatua fyatua. Sema fyatuka kwa jina la Yesu.
Fyatuka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wenzako kwenye ndoa wamekaa, mambo ni safi, ni amani, ni furaha, lakini kwa sababu una mtego umekunasa, wewe inakuwa ni gereza. Inakuwa nini?
Gereza.
Inakuwa nini? Mwambie mwenzako ndoa sio gereza, sio nini?
Ndoa sio gereza.
Rudia tena.
Ndoa sio gereza.
Bwana mwenzako kwa sasa. Ambao wana mashaka msema sema ndoa sio gereza. Sema ni paradiso. Kama kuna shida kidogo. Inatamkwa kwa nini?
Pana shida kidogo.
Inatamkwa kwa nini? Hebu jipigie makofi, sema ni paradiso. Sema tena ni paradiso. Sema tena ni paradiso. Sema ndoa sio gereza. Lakini ukinaswa na nini? Na mitego ya maadui inakuwa gereza. Inakuwa nini? Inakuwa nini? Inakuwa gereza. Na ikishakuwa gereza, nataka kwamba hamna mtu ambaye ana furaha akiwa kwenye gereza. Hamna, mtafute mtu yote ambaye yuko gerezani akawa na furaha. Mkute.
Bila breki, bila nini? Bila nini? Kanaongea, kanaongea, kanafanya nini? Sasa unasema jamani, yaani huyu bila huyu Yesu, unaanza kusema bila Yesu nikakata makofi hapa. Yaani bila huyu Yesu, bila nini? Sasa ukishasema tayari umeshakata makofi kwa sababu nani ni ile dhamiri, ile nini? Ile nini? Ile dhamiri. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Ni vizuri sana kama watu wa Mungu, hebu sema kama watu wa Mungu. Tutoke kwenye gereza ifanye iwe paradiso. Kama kusudi la nini? Kama kusudi la nini? La Mungu. Yaani kusudi la Mungu hata aliumba, yaani amekupa msaidizi. Umeona? Amekupa nini? Yaani uelewe kwa sababu wewe mwanamke ukishaolewa kwa mwanaume ni msaidizi. Ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni msaidizi. Sasa kwa hiyo hakikisha unamsaidia ili ambaye anasaidiwa hivi wewe bado mbeba mzigo mtu akasaidia msaidizi kidogo. Si unasikia nini? Unasikia kuchangamka. Ni sawa. Umebeba mzigo hivi kubwa, umebeba hivi. Unaenda hivi hapo. Yaani mtu akamwambia sasa hebu nikupokee kidogo, nikupokee. Inafurahisha au haifurahishi? Sasa msaidizi asipokusaidia kinachotokea inakuwa tabu. Inakuwa nini? Inakuwa nini? Na wewe hakikisha uwe ni kitu cha kusaidiwa. Uwe kitu gani?
Cha kusaidiwa.
Sio ameambiwa ni msaidizi alafu hauna kitu kufanya. Anakusaidia nini? Hebu jipige makofi, jipige makofi. Lakini pointi yetu ni mitego. Pointi yetu ni nini? Pointi yetu ni nini? Pointi yetu ni nini hapa? Hapa pointi yetu ni nini? Mitego. Hebu sema tena mitego. Sema tunakataa kunaswa. Sema tena tunakataa kunaswa kwa jina la Yesu Kristo. Soma kitabu cha Zaburi 124 na mstari wa 7. 124 na mstari wa 7. Tunazungumzia habari ya mitego. Kile kitabu cha Zaburi 124 na mstari wa nini? Wa 7. Tunazungumzia mitego. Hebu sema tena mitego.
Mitego.
Sema tena mitego.
Mitego.
Haya, msomaji soma.
Nafsi yetu imeokoka kama ndege.
Nishika maiki. Anasema nafsi yetu imeokoka kama ndege. Hivi ndege swala jambo, kuna mitego ya kunasa ndege? Hivyo hivyo. Huyu bwana anasema kwamba nafsi yetu imeokoka. Hebu sema tena, nafsi yangu mimi imeokoka.
Nafsi yangu mimi imeokoka.
Kama ndege. Kama nini? Kama nini?
Kama ndege.
Kwa hiyo kama Bwana anasema nafsi yake imeokoka kama ndege, ina maana iko mtego ambao ulikuwa unatakiwa kufanya nini? Umnase. Na ule mtego ukikunasa, unashangaa kila kitu kinavurugika. Ile mitego ikikunasa, unaanza kushangaa, unaanza kwa mipango yako unaanza kuivuruga. Hebu sema kwa kabisa, sema nafsi yangu imeokoka kama ndege. Ndio maana hata ukiwa kazini, sio unakula kula ovyo ovyo, unakula nini? Sio unakula nini? Bila utaratibu, bila nini? Mtu ametoka tu anakula ni muhimu yake huko naomba. Unafanya nini? Ndio unaanza kutafuna, unaanza kufanya nini? Unaanza kufanya nini? Kumbe kuna mistari mitano pale imeachiwa kwako ni mitego. Ni nini? Ni nini? Naona ikikuchua kuna sema mpaka unasema asante. Yaani unashukuru Mungu kwa kukunasa. Kufanya? Unasema nini? Mtu atakupa 1000, atakupa nini? Lakini ni mtego kwako. Sema, ah, sema na asante bwana, yaani umenisaidia kweli kweli. Hii bwana, hii bwana. Lakini kumbe ni nini? Anasema kwamba nimempa asishike nyingine yoyote, anasema na uchumi wake uhamie kwangu. Uhamie nini?
Kwangu.
Wewe unafikiri uchawi yale mara nyingi vile, yaani uchawi ni maneno, ni nini?
Maneno.
Ni nini?
Maneno.
Ni nini?
Maneno.
Ni maneno. Ndio maana mwingine ukienda kwa mganga pale, mwingine ananena hata kwa lugha isiyoeleweka. Akati mwingine anasema kwamba mtu kama amefala, ila akasema ananena kwa lugha ya nani? Wewe kwa unasema asante umenisaidia. Aoneleki kwa lugha hiyo. Si lazima wapandishe vitu fulani. Eh? Alafu anasema ah, sasa asante. Hapa kwa unapeleka na ng'ombe. Sasa nini? Unapeleka na ng'ombe au unapeleka na mbuzi. Yaani unaona unajimaliza kabisa. Unajimaliza. Sema kuna ng'ombe aliyepo hapa.
Soma eh?
Katika mtego wa wawindaji.
Anasema katika mtego wa mwindaji.
Mtego umevunjika,
Anasema mtego umevunjika, Nasi tumeokoka.
nasi tumeokoka.
Kwa hiyo maana yule jamaa anasema nafsi yake imeokoka kama ndege kwa mwindaji. Anasema mtego umevunjika, nafsi yake kwa nini imeokoka? Kama mtego ungekuwa hujavunjika, jamaa angekuwa kwenye kitanzi. Na ukisha nasa kwenye ule mtego, kila mmoja kuna mitego ya kwake. Mwingine mtego ni afya, mwingine ni kutokuoa, ndio mtego wake ule. Mwingine ni kutokupata kazi. Kwa nini? Kwa hiyo mpaka upate kazi lazima ule mtego uvunjike. Mwingine mtego wake ni hasara, mwingine mtego wake ni madeni. Ni nini? Ni nini? Yaani anataka ananyota kwa scope, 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 anakutega. Unaona?
Nakutega.
Nasema kacha. Nani? Sasa. Sasa. Sasa, ngoja niende, ngoja niende. Sasa sikopi nyingi, sikopi ni sikopi nyingi. Sasa nataka kidogo tu, kidogo, kidogo. Basi unakwenda nini? Wewe mwenyewe ukienda pale wanakupa wa moto zaidi, wale?
Wa moto zaidi.
Eh, wa moto zaidi. Kila ukishika ile yaani unashangaa umefika milioni. Mitego, mitego. Unaweza ukategewa hata kwenye maji, ukanywa maji tu ukapata wazo la kwenda kukopa. Unaona kwenda kufanya nini? Kwenda kukopa. Ukategewa mitego tu hata mlangoni pale, yaani ukivuka tu pale mlangoni tayari kule uko unakwenda unafika sasa. Hivi kwa nini nisikope hapa? Unarudi hata ndani mara moja, unarudi ndani mara moja. Na wakati mwingine unaweza hata mitego akaweka kwenye simu, kwenye nini? Unapigiwa simu, shoga, unaendeleaje? Ah, naendelea vizuri. Ah, bwana, kuna mkopo bwana. Hivi umesikia bwana? Na sijasikia. Kuna habari njema. Habari nini? Kuna mkopo wa riba nafuu kabisa, nafuu. Yaani ukishindwa ule mkopo utakuwa na matatizo. Utakuwa nini? Utakuwa na nini? Unaanza kufikiria, yaani unasahau kabisa kwamba ulisema mimi sikopi tena, yaani unasahau. Hivi jamani, kwani lazima tukakope na ilipe jamani? Yaani kwa sababu ni mtego, unafungwa akili, usikumbuke hata rafiki yako ambaye mlikuwa mnashirikiana mambo fulani, akakukopesha hela yake, alafu ukarudishia taratibu taratibu bila riba. Bila nini?
Bila riba.
Bila nini? Na nataka kwamba na mikopo katika mikopo ambayo iko salama, mimi naona niamini. Lakini huku mtaani huku kuna ushirikina kweli kweli. Kuna nini?
Ushirikina.
Kuna nini?
Ushirikina.
Na ukiweka bondi kitu chako, nataka nikwambie kwamba ukomboe. Ufanye ufanye nini?
Ukomboe.
Ufanye nini?
Ukomboe.
Ukomboe. Bwana mmoja alikopa 500,000 akaweka gari, akaweka nini? Na akiwa kwambia bwana, ilikuwa ni miezi 6 tu. Kila akipambana hivi ikifika 300,000 hapa najitokeza tatizo imesambaratika. Kila akipambana mpaka gari ikaondoka. Ifanye?
Kaondoka.
Ikafanya nini?
Kaondoka.
Ikafanya nini?
Kaondoka.
Ni mitego, ni nini? Hebu sema leo nakata nakata hiyo mitego. Leo ninaikatakata naikatakata hiyo mitego yote ya maneno. Sema leo naikatakata, sema leo naikatilia mbali. Yoyote yule anayenitega kwenye mitego, tunamkatilia mbali kwa damu ya Yesu. Sema naikata. Sema naikata kwa jina la Yesu. Sema naikata kwa jina la Yesu. Sema naikata kwa jina la Yesu. Sema fire. Na njia rahisi ya mwingine ya kushinda vitu vingine ni kujitenganisha na watu wanaovipenda vile vitu. Hiyo ndio njia rahisi. Huwezi kusema mimi naichukia pombe alafu marafiki zako wote ni walevi. Marafiki zako wote ni Kwa hiyo ukikutana na ile harufu tu akikupumulia, unaweza kupata ile hisia.
Walevi.
Unaweza kupata nini? Alafu ofa zinakuwa nyingi, ukishaanza kunywa hata ofa hamna. Yaani ukatangaza umeacha pombe, kutembelewa na watu wawili watatu kwamba bwana, twende twende tukanywe basi, hata kama huyu pale unaleta kampani. Hiyo sio jambo la ajabu. Ukianza tu kunywa, atakuwa kama ah, jamaa yule hamna kitu, ameshaanza kunywa, ameshaanza, hamna ofa tena, hamna, utanunua kwa hela yako. Utanunua kwa nini? Nani anataka ujinga? Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema kila mitego, sema imevunjika. Sema ile mitego, sema naivunja vunja. Sema naikatakata. Sema naisambaratisha. Sema naikatilia mbali. Mitego yote ya kishetani, sema naiharibu sasa. Sema naiteketeza sasa. Sema naivunja vunja sasa. Sema fire. Sema neno fire. Sema ninaikatilia mbali kwa damu ya Yesu. Pigia Mungu wako makofi.
Kuwa kiroho hata siku moja. Ndio maana kufuatilia sana kwenye Biblia, Mungu alipoanza kuandaa watu fulani wao watumishi, alianza kuwatenga na watu, alianza kuwatenga na nini? Sasa ujiulize kama Mungu mwenyewe anaanza kutenga mtu na watu, sasa wewe utastawiji bila kujitenga nao? Ndio maana anakwambia kwenye kitabu kile cha Wakorintho, anakwambia tokeni katikati ya mkatengwe nao. Kuna ushirika gani kati ya giza na nuru? Hakuna ushirika. Kuna ushirika gani kati ya waliokufa na walio hai? Kuna ushirika gani? Kwa hiyo wote wanayemkataa Mungu wanachukuliwa kama wamekufa. Wewe ndio marafiki zako, ndio mnaambatana nao. Huwezi kukua, huwezi kufanya kukua, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Kwa umetoka hapo umesikia neno la Mungu, umefika nyumbani unaendelea kusikia neno la Mungu, unatembea unatafakari neno la Mungu, unaendelea kukua kiimani. Lakini ukitoka hapa unaenda kusikia watu wanatukanana, ukitoka hapa unakuta watu wanapigana, watu nani tayari inaanza kuvuruga ule nani, kile unachokisikia muda mwingi ndicho kinaanza kujengeka kwenye maisha yako, inaanza kuwa kama tabia, inaanza kuwa kama nini? Inaanza kuwa kama nini? Inaanza kuwa tabia, kile unachokifanya nini kisikia muda mrefu. Ndio maana katoto toka kanakuwa kanasikia matusi, nataka nikwambie kwamba na kenyewe kanakuwa na matusi. Toka kamekuwa tunasikia. Unafanya nini? Unafanya nini? Unasikia. Bwana Yesu sana. Hebu jipigie tena makofi kama unanielewa. Wangapi wananielewa vizuri? Sema naikatakata hiyo mitego. Sema naikatakata hiyo mitego. Mwambie sasa umenaswa eh? Bwana Yesu sana. Ukinaswa mambo hayaendi. Mambo hayaendi. Najua sisi watu wa Mungu akili yetu tunakuwa wajinga. Tunakuwa nini? Yaani hatuwezi kutafakari hata Mungu wetu, kutafakari uwezo wa Mungu na ukuu wa Mungu, hata tukatoka hata na machozi. Lakini mtu ambaye anakuchukia mpaka analia machozi, asema haiwezekani kwa kazi yetu ufanye hivi. Haiwezekani. Sio sawa. Mpaka anasimulia na wenzake, anasimulia nini? Sema hujapata tu watu wakuja kukwambia. Hujapata watu kufanya nini? Kuambia watu wanadharau kazi, ndio maana haziwasaidii. Sasa unaiheshimu kazi yako, ndio maana inakusaidia. Sasa kwenye akili zao zinakataa kukubali kwamba ni kazi ile ile kweli imekusaidia. Kwa hiyo wakati mwingine mpaka huwa wanaona wivu, mpaka wanaanza kupambana nayo katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa kiroho. Hebu sema Bwana Yesu, leo hii, sema tena, leo hii hiyo mitego naikata. Sema naikata. Sema naikata. Sema naikata. Sema nashinda hiyo mitego kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kuweka tu hilo paa ina vita yake na mitego yake. Kuzungusha tu hivi hivi ina vita yake. Kuweka tu staili hapa chini na zile zina nini? Zile vita yake. Sasa usipojua wewe unaweza ukaziweka sehemu moja. Kwa hiyo unashughulia kitu nani, unashughulikia mitego moja, kumbe kuna mitego mingine inatakiwa kufanya nini? Leo unaenda pande zote kuu nne, juu na chini, hakikisha hiyo mitego unaifyatua. Unafanya nini? Unafanya nini? Unaifyatua. Ukifyatua, ukifyatua, unashangaa miguu haiwashi tena. Unashangaa miguu haiwaki moto tena. Wewe unakula vizuri, miguu inawakaje moto? Uliza miguu inawakaje moto? Kuna vitu umekanyaga havifai. Umekanyaga kufanya nini? Havifai. Iko huko uchawi unawekwa ardhini. Unawekwa nini? Unawekwa nini? Unawekwa kwenye ardhi na umetengwa tu special na kama hapa. Ndio maana nilikuwa nasikiliza pale moja, nilikuwa nimemwombea mtu mmoja, ile ni pepo likawa linalalamika pale, anasema huyu akawa anajifanya mjanja, akawa anajifanya nini? Mjanja. Bwana kila tukitega akakwepa, kila tukitega akakwepa. Anasema tukaenda tukachukua, tukatenga chooni, kwa sababu tunajua lazima ataenda, tukatenga bafuni. Akasema ukimkosa bafuni utamnasa wa chooni. Akasema hivi tena tukaenda kutenga pale anapoenda kuoshea vyombo pale, kwa sababu tunajua tu lazima ataenda kuoshea vyombo. Anasema tukatoka hapa tukaenda tukatega jikoni, kwamba yani ukimkosa wa chooni ukunasa wa bafuni, ukimkosa wa bafuni ukunasa ule wa nani pale unapooshea vyombo, ukimkosa pale unapooshea vyombo ukunasa wa mlangoni kule. Wakatega kona zote, wakasema ukamnasa kwenye kuosha vyombo. Akafanya nini? Kwa hiyo alipoenda chooni kule akawa yani anaimba. Nini? Alipoenda bafuni kule anaimba. Anafanya nini? Anatoka mlangoni anaimba. Alipofika kwenye vyombo akasema, mbona mavyombo haya machafu namna hii? Haya mavyombo haya nini? Akaanza kusema sema kacha. Kamnasa. Kwa nini? Kwa nini? Yaani akajua na mapepo 30 yakaanza kumtia nia ajiandae.
Kacha basi, yamemkia nini? Kwa sababu yamemnasa. Kuingiliwa na pepo sio jambo la ajabu. Kama Yuda mwenyewe alikuwa anatembea na Yesu na alikuwa anabeba pesa, alikuwa sio kwamba kuna nini pesa tu kwamba nani ukilegalegea tu anakuingia, kwa sababu anabeba pesa na wanatembea na Yesu, lakini unasikia shetani akamwingia Yuda, na Yuda pale pale akapata hoja kwenda kumsaliti Yesu. Kwenye kitabu cha Luka 22 kutoka mstari wa 3, tusome mwenyewe huko. Anasema kwamba shetani akamwingia Yuda. Kwa hiyo Yuda pale anamwambia Yesu, anasema ambaye atakayenisaliti yupo hapa. Yuda baba anasema ni mimi. Lakini wakati alikuwa sawa, shetani bado hajamuingia. Bado hajafanya nini? Na akasema yaani yule mtu atakayesaliti, yaani kwa kweli Bwana atamuongezea mapigo, jambo litakalompata ni baya kweli kweli. Yuda naye anasikia na anasema hili jambo haliwezekani kabisa. Basi mimi yaani naye haamini kabisa. Lakini wakati wa kusema pale pale alipojitenga tu na wenzake, shetani akamwingia. Alipomwingia tayari akanasa ule mtego. Akapata sema saizi wameenda kuomba kuja na nini. Ngoja akakimbia chap chap. Jamani, najua mnahangaika siku zote. Mkamate Bwana. Na kweli aliweza. Sasa semeni. Mtalipa mimi shilingi ngapi? Sio wale jamaa ndio walitafuta Yuda, Yuda ndio walitafuta wao. Na Yuda ndio walitafuta wao kwa sababu kuna shetani kuingia ndani yake. Ndio maana unakuta mwanamke anaweza kujipendekeza kwa mwanaume kwa sababu ni shetani aliingia nini? Liliingia ndani yake. Ile shetani likimtoka anakaa kwenye ndoa, hiyo ndoa inakuwa mateso kwenye maisha yake. Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye maisha yake, kwa sababu shetani limemuingia wapi? Ni shetani likikuingia ufikiri litakaja kupata kule baadaye. Kwa sababu shetani limefanya nini? Limefanya nini? Hata kila msemo. Limefanya nini? Limefanya nini? Yaani limekuingia. Alafu unaweza mpaka unajitia moyo kwenye Biblia unasema hivi, Biblia hata nabii Hosea aliambia kwa wewe kahaba bwana, kwa wewe nini? Wewe ni Hosea sasa. Ila unajitia nini? Kwenye nini? Kwenye maandiko. Kwa sababu hata aliambiwa hata afanye nini? Sio. Mwambie Mungu akusaidie. Shetani asije akakuingia. Bwana Yesu sana. Wakati mwingine hapa tunaumbiana, tunafanya nini? Unakuta mimi nimekuombea kwa nguvu, nimekuombea kwa nguvu, mpaka ndio nimekutoa mpaka na mapepo. Nimekutoa nini? Na mapepo. Umetoka hapo uko salama kabisa. Yaani mpaka unalia unasema kweli jamani nimeona Mungu jana kwa kupitia mchungaji. Unatoka hapo nje unaanza kunitukana. Sio yeye, ni shetani amefanya nini? Sasa kama una ufahamu utamchukia yule mtu. Utafanya nini? Utafanya nini? Mtu yote akikusema hapa usichukie, utafanya nini? Muonee huruma tu kwamba shetani alimuingia. Utafanya nini? Alifanya nini? Unaenda kusema baba katika jina Yesu, anasema njoo hapo wewe, akija unamkaba shingo wewe, shetani aliyokuingia toka kwa jina la Yesu. Kimtoka anaanza kushangaa, anaanza kukuonea aibu. Anaanza kuona nini? Aibu. Mimi ndio nimesema yule mtu amenisaidia na nafsi, mimi ndio nimemsema. Naona nini? Naona aibu. Kwa sababu shetani alifanya nini? Nimesema naifyatua hiyo mitego yote. Sema naifyatua naifyatua. Naifyatua naifyatua. Naifyatua naifyatua. Naifyatua naifyatua. Sema katika. Sema naikata kwenye kazi, kwenye ndoa, kwa watoto shule, naikata kwenye elimu, naikata kwenye biashara, naikata kata. Sema ikapiga laana kwa jina la Yesu. Sema nafyatua kwa jina la Yesu. Mtego mlangoni fyatuka, mtego chooni fyatuka, mtego wa bafuni na ufyatua, huo mtego kwenye milango naifyatua, ninapooshea vyombo naifyatua, pale kazini naifyatuka. Sema fire, sema fire, kwenye gari naifyatua, kwenye pikipiki naifyatua, nafyatua, sema naiteketeza, sema naiteketeza, sema nakataa kunaswa. Soma kitabu cha Yeremia 18 kuanzia mstari wa 20 inaandika mpaka 23. Mimi naweza nisifike. Yeremia 18 mstari wa 20 mpaka wa 23. Pointi yangu mimi kwenye mstari wa 22 ndio pointi yangu iko pale. Kitabu cha Yeremia ile sura ya 18 kuanzia mstari wa 20 mpaka wa 23. Huyu Yeremia alikuwa ni mtu wa Mungu, akawa watu wamewatendea mema, Amewaombea kwa Mungu kweli kweli na kuwapatanisha na Mungu kwa nguvu zake zote, lakini wale watu wakafanya mashauri kinyume cha Yeremia ili wamuue. 18, 18, 20, 18, 20. Wakafanya mapatano kinyume, yani kinyume na Yeremia. Amewafanyia mazuri, amewaombea, amewapenda, lakini wao wamefanya mashauri ili wamwangamize. 18, 20 mpaka 23. Soma mstari wa 20.
Je, mabaya yalipwe badala ya mema?
Je, mabaya yalipwe badala ya mema?
Maana wameichimbia nafsi yangu shimo.
Maana wameichimbia nafsi yangu shimo.
Kumbuka jinsi nilivyosimama mbele zako,
Kumbuka jinsi nilivyosimama mbele zako,
ili niseme mema kwa ajili yao,
ili niseme kwa ajili yako. Yaani awaombee wale watu kwa ajili yako, yaani waokolewe.
nikaigeuza ghadhabu yako isiwe mbali.
Akaigeuza ghadhabu ya Mungu isiwapate wale watu.
Kwa sababu hiyo uwatoe watoto wao waone njaa,
Kwa sababu hiyo mimi niwatendea mazuri, uwatoe watoto wao wafe, waone njaa,
waone njaa, watoe nguvu za upanga ziwapate,
na nguvu za upanga ziwapate,
wake zao wafiwe na watoto wao,
wake zao wafiwe na watoto wao,
na kufiwa na waume zao, wanaume wao wauawe,
na wafiwe na waume zao, na wanaume wao wauawe, na maana wapate ujane wale watu,
na vijana wao wapigwe kwa upanga vitani.
na vijana wakienda vitani wapigwe kwa upanga wafe.
Kilio na kisikiwe kitokacho katika nyumba zao,
Kilio kisikiwe kwenye nyumba yao.
hapo utakapoleta kikosi juu yao kwa ghafla.
Bwana Yesu sana. Kwa hiyo tunaona huyu mtu wa Mungu amewatendea wale watu mema, ila wao wanataka kulipa nini? Mabaya. Wanamtegea nini? Mitego. Wanamtegea nini? Mitego. Sema mimi sinaswi. Sema mimi sinaswi. Sema tena mimi sinaswi. Sema 22. Sema tena mimi sinaswi. Sema tena mimi sinaswi. Sema nakataa. Sema huwezi kuniloga. Sema tena huwezi kuniloga. Sema hauniwezi. Sema hauniwezi. Sema nawapiga. Sema nawateketeza. Sema ninaachia kwa jina la Yesu.
Kilio na kisikiwe kitokacho katika nyumba zao,
Asema kilio kisikiwe kutokacho katika nyumba zao.
hapo utakapoleta kikosi juu yao kwa ghafla.
Asema hapo utakapoleta kikosi juu yao kwa ghafla. Sema kikosi cha ghafla kiwapate kwa jina la Yesu walionitegea mitego. Sema nawapelekea kikosi cha Bwana ghafla. Sema kiwapate. Sema kiwapige, kiwaangamize kwa jina la Yesu.
Kiwapige, kiwaangamize.
Sema achia baraka zangu.
Kwa maana wamenichimbia shimo waninase,
Maana wamechimba shimo ili wamnase,
nao wameificha miguu yangu mitego.
wameificha miguu yangu, yaani miguu yake wameifichia mtego.
Lakini wewe Bwana unajua mashauri yao yote juu yangu.
Lakini wewe Bwana unajua mashauri yao yote juu yangu. Tosha. Bwana anasema wewe Bwana unajua mashauri yote juu yao watu ambao wametengeneza. Jambo la kwanza wameichimbia nafsi shimo, wamechimbia nini? Alafu na miguu wakaitegea nini? Mitego. Sasa nafsi yako imewekwa shimoni, alafu na miguu imenaswa. Unajua kinachotokea? Utalala nyumbani. Utalala wapi? Utalala wapi? Nyumbani. Unaanza kuishi maisha ya shida, wakati Yesu ameshakufia pale msalabani, ameshakufungua. Ameshafanya? Ameshafanya nini? Ameshafanya nini? Unajua Yesu pale msalabani anasema yote yamefanya nini? Yamekwisha. Yote yamefanya nini? Ni kweli Yesu pale amemaliza, lakini kumalizika kwako lazima uwe na ufahamu mwingine. Usipokuwa na ufahamu mwingine utaburuzwa kwenye dunia, kwa hiyo yamekwisha, yamekwisha, alafu naishi maisha ya shida. Nani anataka kuujika? Bwana Yesu sana. Ili useme yamekwisha pale msalabani, useme yamekwisha wapi? Pale msalabani. Una afya nzuri, una uhakika wa kwenda mbinguni, una hela, una uchumi mzuri, una uchumi nini? Una uchumi nini? Una uchumi nini? Una uchumi mzuri. Sasa una uchumi mbaya ueleweki, unabaki tu yamekwisha pale msalabani. Anasema hivi, nikishaokoka tu nimefanyika kuwa kiumbe kipya. Roho yako imefanyika kuwa kiumbe kipya, lakini nafsi yako, mwili wako bado uko kwenye dunia hapa. Unahitaji kupambana hapa ili uvikomboe vyote vifanyike kiumbe kipya, uwe na nguvu ya kiuchumi, uwe na nguvu kwenye afya. Sema ninashinda kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Sema ninashinda kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Sema ninashinda kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Sema imekwisha msalabani. Mwambie pale msalabani imekwisha.
Sasa ili iwe hivyo kwako, lazima upigane. Lazima ufanye nini? Lazima ufanye nini? Upigane. Bila kupigana hamna ushindi, hamna nini? Hamna nini? Kwa hiyo ili ushinde ni lazima mpigane kwanza, mkatane mitama sana, mshikane mieleka sana. Ukishamgaragaza chini, wanasema huyu jamaa kwa mieleka yuko vizuri, kwa mkono yuko vizuri. Wanasema mwacheni huyo bwana, mwacheni nini? Mwacheni nini? Huyo bwana. Sema nakemea hizo nguvu za mateso za uharibifu. Sema nazikemea kwa jina la Yesu. Sema nakemea kwa jina la Yesu Kristo. Sema nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema hao watu nawapelekea kikosi cha Mungu kiwapate kwa ghafla. Wale wameichimbia shimo nafsi yangu, wameitegea mitego miguu yangu ili waninase. Sema nakataa kunaswa. Sema nakataa kunaswa. Kunaswa na magonjwa, kunaswa na umaskini, kunaswa na laana, kunaswa na mauti, kunaswa na nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Sema niachie. Sema niachie. Sema niachie. Sema fire. Kama vile walivyotegea ajali, walivyotegea nini? Walivyotegea ajali. Kwa hiyo sio kama yani tu ile jambo unaona tu ghafla, lakini imesharatibiwa katika ulimwengu wa kiroho. Katika ulimwengu wa katika ulimwengu wa nini? Na mimi ndio maana kuitegua ile mitego ililazimu nikae mlimani siku 3, mchana na usiku nimefunga. Nimefanya? Sasa je, nisingekuwa nimefunga? Watu wanasema hivi, Mungu alipenda zaidi, Mungu alipenda zaidi. Mungu alifanya nini?
Mpenda zaidi.
Unapenda hivi mdogo mdogo, unapenda Mungu anapenda hivi mdogo mdogo. Bwana sio sana. Najua kuna watu tunadanganyana. Kanuni ya kibiblia, hamna habari ya kufa watoto wadogo. Hamna habari ya kufa watoto vijana wadogo. Ndio maana Yesu aliwafufua wote kuanzia chini miaka 40 kushuka, aliwafufua wote. Kwa sababu bado wana kazi ya kufanya. Lakini utakuta hamna mahali ambapo utadhani hata Yohana nani, hata Petro alifufua watoto wadogo wadogo. Hata ukiangalia Elia alifufua kutoka mtoto mdogo. Elisha alifufua mtoto mdogo. Hakwenda kufufua watu nani wana 70 huko wana 60, hakwenda kufufua. Maana tayari energy imekwisha. Kazi yake jua imefanya nini?
Imekwisha.
Kwa hiyo sio sawa kwenye familia yenu ukiona unazika watoto wadogo wadogo, sio sawa. Hiyo ni laana, nini? Ni kitu cha kupambana nacho kwa nguvu kubwa kabisa, tena kwa herufi kubwa. Na usije ukaanza kusema kwamba Yesu alipenda nini? Anasema mshukuruni kwa kila jambo. Sio vitu vyote vya kushukuru. Sio vitu vyote vya kufanya nini? Sio vitu vyote vya kufanya nini? Kwa hiyo shukuruni kwa kila jambo. Haya mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Soma Biblia yako vizuri. Wapi mahali walikufa watoto wadogo? Walipokufa kule kulikuwa pana laana. Palikuwa nini? Pana nini? Ukiwa na laana, nadhani kwa miaka 50 ufikishi. Unafanya nini? Unafanya nini? Unafikisha kwa shida, unafikisha kwa nini? Unafikisha kwa nini? Wewe ukiona wewe unakufa hapa kanisani, leo umesikia neno la Mungu, wewe unakufa watoto wadogo wadogo, kaa vizuri, kapiga magoti, tukamwombe Mungu, au wakati mwingine njoo tukainamishe, maana kuna tatizo la kufa watoto wadogo kule. Maana Biblia inasema hakuna wa kuharibu mimba, hakuna aliyotasa. Kwa hiyo hata wewe haitaki mimba iharibike, hata kwako haitakiwi uwe tasa, na kwako haitakiwi wafe watoto wadogo wadogo. Sema ninakataa hiyo kwa herufi kubwa. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema fire. Mwambie kabisa mwenzako, mwambie kabisa mchungaji amesema ni laana kufa mtoto mdogo. Hamna mapenzi ya Mungu. Rudia tena. Rudia tena.
Ni laana kufa watoto wadogo.
Rudia tena.
Ni laana kufa watoto wadogo.
Rudia tena.
Ni laana kufa watoto wadogo.
Na kufa familia watoto watatu, yaani siku moja ukafa wa kuanzia wawili, ni laana yenyewe.
Ndio.
Ni nini?
Ni laana.
Ni nini?
Ni laana.
Ni laana. Hamna kwenye Biblia, hamna ndani, hamna. Kwa hiyo ulipoona watu kufa kama nani Sauli na watoto wake walianguka siku moja, palikuwa pana shida, palikuwa pana laana, walikuwa wamekosana na Mungu. Ndio walianguka, walikufa nini? Siku moja. Na ile laana ikaja ikafuatilia, ikaja ikachukua wajukuu wake tena, wajukuu saba ikaja ikachukua wa Sauli. Kwa hiyo laana inaendelea kufuatilia. Kwa hiyo ukiona wanakufa watoto wadogo wadogo, inaweza ikapoa poa, lakini katikati ukashangaa ikaanza kuwa wajukuu. Na kuna nini? Na kuna nini? Kwa hiyo toka leo na ufahamu hapa kabisa kabisa kwamba sio kanuni ya Mungu kufa watoto wakiwa wadogo. Pana nini? Pana laana. Sio sawa, wala sio masuala ya kuharibu mimba. Sio nini? Sio nini? Kuna laana inafanya nini? Inatafuna. Mimi nataka nikwambie kwamba kwenye madhabahu nani kuna utaalamu wa kushinda laana. Hapa kuna utaalamu wa kupangua hizo nguvu za sema napangua. Nasema kabisa. Sema.
Nikiwa mtoto mdogo, sema najitenganisha nayo nguvu ya kufa mapema. Sema sifi leo wala kesho. Sema sifi. Sema sifi. Sema nitaondoka hapa duniani nikiwa na viungo vyangu vyote. Sio na mtu unakuja unaondoka hapa duniani umeshapunguza viungo vyako, unaweza kushangaa unaweza hata miguu miwili haina. Sio ile miguu sasa sio imeweka mahali wale wanakuja kuiunganisha. Hiyo inakuwa ni nini? Wakati mguu una mapenzi. Eh? Wakikata mguu wanauzika ule mguu wanafanya nini? Sisi bado tunajali tunakata mguu. Wanapeleka. Eh? Wanapeleka. Eh? Wanapeleka. Wanapeleka. Wapi? Eti mzee wanapeleka. Wana? Kwa mfano? Ana mfano alafu kisha nani wanakuja watu wachukua ule wanakuwekea pamoja au ule unakuwa umeachana naye au ndio umeshaachana nao? Ah, ndio. Sasa sema mimi nakataa.
Nakataa.
Rudia tena, sema mimi nakataa. Sema tena mimi nakataa. Hiyo ni laana. Ndio maana nataka kwamba hata pale msalabani watu wengine wote walivunjwa miguu yao, lakini Yesu hakuvunjwa kwa sababu hana laana. Hana nini? Hana nini? Nenda kusoma Biblia wakwambia kwamba nani hata mifupa yake haikuvunjwa, ila wale jamaa kwa sababu walikuwa waizi, walikuwa na laana ya wizi, walivunjwa nani? Walivunjwa vunjwa mifupa yao. Walivunjwa nini? Kwa hiyo hata wewe leo hapa sijui unaweza unasema ondoa kidole. Kama kidole kinaondoka kinafanya isipate shida. Sema mimi hapa. Usiseme kwa wasiwasi, usiseme kwa wasiwasi ulale na kutafuna. Lazima uikodolee macho, uonyeshe kabisa kama una ufahamu na uko serious kabisa. Uko nini? Sema tena mimi hapa sitaondoka nusu nusu. Sema tena sitaondoka nusu nusu. Naondoka na viungo vyangu vyote. Naondoka na viungo vyangu vyote. Wewe shetani, nakutangazia leo, hutaanza kuchukua viungo vyangu taratibu. Navunja huo ushirika, navunja hiyo agano. Mshukuru Mungu kwa neema za wewe inakupa ufahamu.
Amina.
Inakupa nini?
Fahamu.
Shetani ni mpumbavu. Shetani nini?
Pumbavu.
Kama wewe unavyoweza kuweka hela benki, unaanza kuchukua kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Shetani anakula watu, anakula nini?
Watu.
Yaani wewe kwa shetani unaliwa. Unafanya nini?
Unaliwa.
Yaani unafanya nini? Ndio maana Daudi anasema watesi wangu walitaka wanile nyama yangu, yaani walitaka, yaani jamaa akashtuka, akasema nyama yangu hamuipati hapa. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo anaweza kaanza kuchukua mguu mmoja baada ya mwingine. Unashangaa ulikuwa na miguu yote, unashangaa huna hata moja. Unashangaa ulikuwa na mikono yote, anachukua mikono yote. Naona nashauriwa kwa sababu niliona kama la bodaboda moja, nani bodaboda moja alikuwa amebeba mkaa. Ilikuwa ni hapa nani naenda mkoa wa Pwani. Alikuwa amebeba mkaa wake. Huyu kwenye pikipiki akafika akapata nani, akapata ajali njiani. Alipopata ajali njiani, anasema alisimama kabisa nani akasimama. Akasimama. Anaendelea kwa mbali sasa nini? Pale akaanza kusikia nani, akawa anasikia kwa mbali, sio alichoma sio. Akaanza kusikia kwa mbali, sema akatungua, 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 akatungua. Hakuja kutoka hivi akatungua miguu yote hapa. Sasa nikajiuliza jamani, sasa imekuwaje? Mbona mimi nilikuwa natembea? Sasa na kama inatakiwa mtu kukatwa mpaka hata ndugu asaidi au mimi nisaidi, mbona hata hii kitu haijatokea? Lakini kwa sababu kulikuwa kuna laana, kwa ile laana ikamwingia nyumbani, nampa wazo, nampa huyu mkate, nani mkate.
Wazo.
Yaani akiangalia hivi, yaani kuna njia nyingine ambayo inaweza kusaidia, lakini kwa kuwa pana hiyo laana, yaani hiyo njia yote inafungwa, inafanya nini? Inafungwa. Na mpaka unaweza kutishia sasa, utaharibika, utaharibika, utaharibika. Ukikata kuna watu wanapata ufahamu. Wanauza sasa nani? Wasema hata na sisi hatujui, ila kwa hali iliyokuwa wamekuja nayo ndio ilitulazimu. Hata wenyewe hawajui, ila kwa hali aliyokuwa wamekuja nayo ndio imewalazimu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukapigwa operation akabisa uko nini, ila laana ile ndio imewalazimu. Ule mtego ule ambao umetegeshewa ule mtego unafanya nini? Umetegeshewa. Watu wanaweza kusema kuna tatizo la kichwa, kuna tatizo la kichwa. Sasa mbona kama Tatizo la kichwa, tatizo unabishana daktari. Wakati mwenyekiti unabishana daktari. Unaanza kusema tena, ameniambia mtoto ana shida, ni kitu hivi. Ndio unaanza kutembea. Wanakuambia nani? Nani sasa huyu bwana kuna kitu tunataka tuondoe, tunataka kufanya operation. Tunataka kufanya nini? Operation. Basi sasa ndio madaktari wameshasema, sasa wanakusanyika pale, ukifanyia operation urudi. Fanya urudi. Lakini ni kwa sababu kuna mitego iko ndani, mitego. Sasa angalia kama hao watu Yeremia amewatendea mema, lakini wao wamenitengenezea mabaya. Yeremia pia anakasirika, watu mimi nilipokuwa nawaombea, nilisimama nisema kwa ajili yao, niwafanyia yaliyo mema. Wengi wananifuatilia. Anasema watoto wao waanguke na upanga vitako, na wake zao wafe, na wanawake wawe wajane. Yaani amekasirika mtu wa Mungu, amekasirika kwa sababu amewatendea. Wako watu ambao wanahangaika usiku na mchana, wanawinda hiyo nafsi yako kama ndege, ili wakunase, ili wakuangamize. Kwa hiyo wewe endelea kuchekacheka, endelea kufanya nini? Endelea kuchekacheka. Wewe kula tu vyakula, kula nini? Ovyo ovyo. Kula nini? Ovyo ovyo. Utakuja kuwa na mimba bila kuwa na mume. Bila kuwa nini? Bila nini? Sasa kweli sio Mungu. Na shida tu Mungu. Hebu jipige makofi, hebu jipige makofi. Sema mimi nashinda. Sema hata mimi nashinda. Sema hata mimi nashinda. Sema fire! Sema fire! Sema tena niachie. Sema tena niachie. Sema nakataa mimba ya kipepo. Sema nakataa hiyo mimba ya kipepo. Sema niachie. Hata mmoja juzi hapa nani alikuwa anasoma nani shule. Akashangaa tu tumbo limevimba, tumbo limevimba. Kwenda kumpima anakuwa na mimba. Sasa mbona mimi sishirikiana na mwanaume? Anamwambia hamna, hii haiwezekani, hii haiwezekani, hii haiwezekani, haiwezekani. Kama umepata na kwa muujiza tutajua, tutafanya nini? Imefika kujifungua, akaenda akajifungua kenge. Akaenda kujifungua nini? Akaenda kujifungua nini? Kenge. Watu wanaanza kushangaa, wanaanza kushangaa. Kwa hiyo ndio kwamba huu ulimwengu una mambo ya nini? Ya ajabu. Kwa hiyo sasa walishaona kwamba lile tumbo lina nini? Limebarikiwa kuzaa watoto wenye vipaji maalum. Sasa ili tumwasili huyu akatae kabisa kuzaa, ngoja tumzalishe kenge. Nafikiri mwanaume amesema kuzaa, nafikiri atakuelewa. Nani anataka kuzaa tena kenge? Ulimwengu una mambo na nini? Ndio maana unaitwa ni wa sayansi na nini? Na teknolojia. Kwa hiyo anza kuchukia. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu. Sema leo natangaza mitego kwangu, kwa watoto hapa kanisani, naichoma moto, naichoma moto. Kila aliyotega mitego, kila aliyotega mitego, kikosi cha jeshi la Mungu kimfuate hapo hapo, kiwapige, kiwapige, kiwapige. Sema niachie, sema niachie, sema niachie, sema hiyo mitego naifyatua, naifyatua, naifyatua. Sema niachie haraka, sema niachie haraka. Bwana Yesu sana. Kwa ndio maana ukifika mahali umepata changamoto, ukisikia watu wanasema sema, yale maneno usiyachukue haraka haraka. Jaribu leo kwanza kutafakari. Jaribu wewe rudi kwa Mungu sasa. Rudi wapi? Rudi wapi? Kabla tujasema basi sawa, basi fanyeni tu. Rudi wapi? Kwanza kwa Mungu. Tumuulize Mungu kwanza. Tumuulize nini? Tumuulize Mungu nini? Kwanza. Mimi tu juzi nilikuwa najaribu kujiuliza. Yaani mmoja nilikuwa najaribu kujiuliza. Nasema, unajua mimi nimechunga sana ng'ombe. Nimechunga nini? Ng'ombe. Nikajaribu kufanya tathmini, nasema, mbona ng'ombe anajifungua kwa operation? Mbona hawa watu kila siku wenyewe wanajifungua kwa operation? Nikawa tu hapo kuna iko shida, iko nini? Tujaribu kujiuliza, mimi nimekulia kijijini, nimekulia nini? Kijijini. Mahali ambapo kutoka mahali kwa sasa hivi sasa, lakini nilikuwa mpaka mimi nimefika sijui na miaka 20 karibia 30. Mimi sijui kupima mambo, sijui kutolewa damu yetu kwa nani, kwa kusoma pale iangaliwe. Mimi nilikuwa sijui hicho kabisa, mimi nilikuwa sijui. Nimekuja kwa Arusha, nimekuja kwanza kukutana na huo mfumo na kutana nini? Lakini nilikuwa sijui. Lakini zamani Hospitali ilipokuwepo ni mahali pa masaa 6, tena kwa gari. Tena kwa nini? Tena kwa nini? Sasa nasema hivi, kama kwa miaka ya nyuma hospitali ilikuwa mbali namna hiyo, ina maana watu, mimi nafahamu watu walikuwa wanajifungulia tu nyumbani. Wanajifungulia nini? Walikuwa wanaitwa tu mama mmoja mzee mzee tu, watu wanajifungua. Lakini saa hizi anaenda anafika anapimwa, ukifuatilia kwa watu ukimuuliza nani kufika mimi namuuliza mama kadi ya kliniki anasema mimi hata sijui. Hata sijui. Hata sijui. Ni kadi ya kliniki sina. Sina kabisa. Lakini unakuta watoto toka awamu ya kwanza wanakachekwa, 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 lakini bado anaenda kupigwa operation. Umeona? Nakwambia mama, huwezi kujifungua mwenyewe, unapigwa nini? Operation. Mbona ng'ombe wajifungua kwa operation? Mbona hao wanyama huko porini hata hawatibiwi? Mbona nani? Mbona wana afya nzuri? Kwa hiyo kuna vitu vingine vingine kabla hujaanza kuvinani sana. Yaani lazima wewe akili yako ianze kujifikiria kwamba haya matatizo yote yanatoka kwa shetani. Yanatoka kwa nini? Yanatoka kwa nini? Nikakuta nasema kuna mapepo alikuwa amemshambulia mtu. Nikasema mbona mnamshambulia mtu mdogo hivi, nasema mmekaa msini. Kwani msiende kukaa ndani ya tembo? Tembo ni mkubwa, si mngekaa kwa kulianzi kule. Nasema nani anataka wanyama wale wasiokuwa na akili? Nataka wangapi wenye akili? Hapa Mungu kwa mfano nani? Wa Mungu. Kwa sababu wanajua wakikaa pale tembo lile hawezi, yani hawalipunguzi kitu chochote, hawaliasili kitu chochote. Wala tembo haliwezi kupelekwa jehanamu, haliwezi kupelekwa kule kwa Mungu, wenyewe ni hivi. Kwa hiyo wanataka wewe wakukalie wewe tayari wapate wanachama, utaenda kuungua naye kule moto, kwenye moto kule. Nani anataka ujinga? Nani anataka nini? Nani anataka ujinga? Kwa hiyo nataka kwamba shetani haijali kwamba sio kweli mkubwa, sio ni mdogo. Nataka kuambia kwamba wenyewe wanakaa. Wanafanya nini? Wanakaa wanakushikilia. Sema Bwana Yesu, ninatamka kuanzia sasa kila operation za kipepo naziangamiza, naziteketeza, naziteketeza, naziteketeza. Sema fire, sema fire, sema fire. Leo naharibu kila tarehe ya mabaya kwenye maisha yangu, naisambaratisha, naisambaratisha, naisambaratisha tarehe ya hasara, tarehe ya ajali, tarehe ya kuharibu mimba, tarehe ya mauti, naipiga, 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 naisambaratisha, naiteketeza, naiangamiza. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Nimekataa hiyo ajali, hiyo mauti, nimeikataa kwa jina la Yesu. Pigie Mungu wako makofi. Sema nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema na nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Hebu angalia Zaburi 18. Zaburi 18, soma mstari wa 4 na wa 6. Zaburi 18. Unapoandika hivi bado unapitia, unasoma vizuri kwa utulivu. Unasoma vizuri bado. Zaburi 18, soma mstari wa 4 mpaka wa 6. Soma.
Kamba za mauti zilinizunguka,
Kamba za mauti zilinizunguka,
mafuriko ya uovu yakanitia hofu.
mafuriko ya uovu yakanitia hofu.
Kamba za kuzimu zilinizunguka,
Kamba za kuzimu zilinizunguka,
mitego ya mauti ilinikabili.
Mitego ya mauti ilinikabili. Hebu sema mtego wa mauti ulinikabili. Kwa hiyo kumbe huko mtego wa mauti, mtu kabla hajakufa lazima anaswe kwanza anapigwa nini?
Jipigie tena makofi. Mama mmoja alikuwa anakaa tu hapa, anakaa hapo nani hapa chini. Hapo sasa tu ibada vizuri, anawahi anaenda sokoni. Alikuwa hii bamsi la soko mjinga, ile bamsi la soko mjinga. Anavuka tu pale akakutana na barabara. Akutana nini? Naye binafsi sasa anajua ni eneo lake pale kuna zebra pale. Kwa nini? Kuna zebra. Alikuja akapiga mtu pale, akampiga mtu hapo pale chini, akazimia pale pale. Akazimia nini?
Pale pale.
Ah, kuja kwa kumbeba watu kumkimbiza hospitalini, piga drip, piga drip, unaona wakati nafuata nasikia maumivu. Kuja kumcheki, amepasuka bandama. Amepasuka nini? Amepasuka nini?
Bandama.
Amepasuka bandama. Kweli ni mtego. Anasema na niliangalia kuna kulikuwa kweupe, kulikuwa kwa nini? Yaani kulikuwa kweupe kabisa. Lakini shetani amekutega, haimaanishi ni kweupe. Haimaanishi nini?
Nyeupe.
Haimaanishi kufanya nini?
Nyeupe.
Hii mwingine akawa anasema hivi, mimi bwana tu barabarani bwana na nini bwana na nini. Mungu bwana barabarani ni shida miaka huko mjini mimi sijajenga. Nataka nikwambie mauti kumfuata nyumbani kwako, kumfuata nini? Nyumba yake ilikuwa nani amejenga barabarani. Gari likafeli breki, likamwingilia huko huko ndani. Kwa nini? Kwa hiyo hamna mahali ambapo ni salama. Ili uwe salama, uwe na Yesu. Ukishakuwa na Yesu amekufungua macho, mitego yote inayokuja, yaani kabla ya kufikia inasambaratika. Sema naikatakata. Sema naikatakata. Sema naikatakata. Sema fire. Watu wachelewa wasema alikuwa siku yake kwani? Alikuwa tu siku yake kwani? Nilikuwa nimesema siku yake ilikuwa imefika, siku yake ilikuwa imefika. Ah, kwa nini nimfuata nani? Nimfuata nani? Nimfuata nani? Hakuomba. Afanya nini? Ndio maana kwa nini leo tunapoenda mahali popote tunaomba? Sio kwamba waoga, tunaomba tunamkabidhi Mungu. Leo shida wengi sana wanakwenda mahali hawataki kumkabidhi Mungu. Wanataka kumkabidhi nini?
Mungu.
Asema naenda kwenye kibanda cha ng'ombe. Piga magoti na baba, naenda kwenye kibanda cha ng'ombe. Naomba twende wote. Twende vipi?
Twende wote.
Sasa kwa kuna kazi gani? Au unatoka pale kwa baba, hizi hatua tunanyanyua na wewe. Twende wote pale mara moja. Twende nini?
Mara moja.
Unakwenda naye, unarudi naye. Kwa nini pasiwe na salama? Umelala pale unamwambia baba, hapa ni kwako, sikia kurelax, tawala kona zote. Tuwe pamoja na wewe. Tuwe nini?
Pamoja.
Tuwe nini? Wewe ukishazama kwenye Facebook huko mpaka usingizi unakupitia.
Pamoja.
Unafanya nini?
Usingizi unapita.
Ndio shida yako wewe, kwa nini?
Ndio shida.
Ukizama kwenye hilo game hilo mpaka unadondosha mate. Unadondosha nini? Wewe ni wa ajabu. Unadondosha mate. Unazungumza kwenye game. Mwishoni unakuja kulala, wakati ule unakuta mtu anasema kifua kinaniuma, kinaniuma. Amelala tu bila kujifunika shuka kwa sababu alikuwa amekaa tu hivi, amepitia pale, baridi imepiga siku kucha, kifua kinaanza kumbana. Na anasema kwamba alikuwa anacheza game, imepita kumbe kifua mimi hapa naanza baba katika jina la Yesu, kumbe ni uzembe kwa kujifunika shuka.
Shuka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaelewa?
Amina.
Mwambie mwenzako unaelewa? Mwambie achana na magemu ya kipumbavu, achana na ujinga. Achana nini?
Ujinga.
Achana nini?
Ujinga.
Hakikisha unalala pale, umemkaribisha Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu pale, unatafakari neno la Mungu pale, kuna nani, kuna kwaya moto moto, kuna maneno mazuri, unamsemesha kwa jina la Baba, na ni shetani anakuwa salama. Yaani ile gari ikikaribia tu kutaka itafunga breki yenyewe. Itafunga nini?
Breki.
Itafunga breki nini?
Yenyewe.
Yenyewe. Kama hilo gari limekwepa, si limefeli breki, mwanangu ndio likifika kwa kabla itafunga breki mwenyewe. Lazima mtu wa Mungu uwe salama. Lazima mtu wa Mungu uwe nini? Uwe mtu nini? Salama. Ndio maana amesema kwa kwamba atamweka mtu mwovu afe badala ya mtu mwema. Ya mtu nini? Anamweka mtu mwovu badala ya kusambaratika kule, wewe unakuwa salama. Hebu jipige makofi, sema mimi niko salama kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Sema kamba za mauti zilinikabili, sema mitego ya mauti ilinikabili, sema naifyatua mitego ya mauti, iwe kwa watoto, iwe kwa wababa, iwe kwa wamama. Sema naifyatua. Sema naifyatua. Sema naifyatua. Sema naifyatua. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema nashinda kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi ni ushauri mtu wa Mungu. Nakupa ushauri wa nini? Wa Mungu. Jitahidi unapoenda mahali popote, nenda na Mungu. Nenda na nini? Umekosana na mke wako huko, umekosana na mume wako huko, usiondoke umekasirika. Umefanya nini? Umefanya nini? Umefanya nini? Usiende naye kwa unatembea naye barabarani, utaruhusu mitego ya adui kunasa. Umefanya nini? Umefanya nini? Hakikisha.
Umemsamehe ndani ya moyo wako na amani, hata kama hujamwambia, lakini umemsamehe moyo ili uwe na nini? Na amani. Nasema mjue sana Bwana Mungu wako ili uwe na amani, ndipo mema yanafanya nini? Yanafanya nini? Ndio yanapokujia. Wakati mwingine kumsamehe mtu ni kwa ajili ya faida ya kwako mwenyewe. Faida ya nini? Faida ya kwako nini? Wewe mwenyewe, ili uwe na amani. Uwe na nini? Uwe na nini? Wewe unakoma mtu hivi hajaniomba msamaha mpaka niombe msamaha. Msamehe tu moyoni, mwambie nani nimekusamehe wewe, achilia. Alafu endelea na mipango mingine ili uwe salama na kwa ajili ya maisha yako na hatua zako ziendelee mbele. Lakini acha nani, acha kukomaa. Nasema mpaka niombe msamaha, mpaka akombe nini? Yesu akija unabaki. Kwa sababu ulikuwa na nini? Na Yesu amesema atakuja kama nini? Kama mwizi. Wakati mwingine kusamehe ni mlango sisi wenyewe wa kujitengenezea kwenda mbinguni kwa wepesi. Hebu sema tena kwa wepesi. Hebu sema tena kwa wepesi. Sema tena kwa wepesi. Biblia inakwambia usiache jua likazama una neno na mtu. Una nini? Una nini? Msamehe, kabisa msamehe kwa sababu Baba, mwambie nimemsamehe, nimemwachilia, nimemwachilia, hajanikosea mimi, amekosea wewe. Unafanya nini? Bwana asifiwe sana. Itakusaidia. Kwa hiyo unapotembea kwa imani, akili yako inakuwa vizuri. Uwezo wako kufikiri unakuwa vizuri. Unafikiria mambo makubwa. Unafikiria mambo nini? Unafikiria mambo nini? Sio umeona tu wewe unasema jana mimi ndo amefanyia hivi, mimi sijui ndo amefanyia hivi, mimi ndo amefanyia hivi, mimi ndo amefanyia. Unaongea kwenye barabara, unaongea kwenye nini? Unakuwa mjinga. Kwa nini? Na nataka uwe mnakuwa mjinga ukubwa namna hii. Ndio tutakata makofi, acha mambo ya kijinga. Piga makofi kama unanielewa. Sana kwenye mstari wa 12, lakini kote ni kweli, kote ni kweli. Lakini kwa hiyo tutachukua mstari mchache tu hapo, itakuwa imetosha. Twende.
Ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi
Ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na majirani yako
na wenyeji wa nchi ile
na wenyeji wa pale unapofanyia kazi, unalo eneo lile unalokaa,
unaloiendea, isiwe mtego katikati yako,
lisije kuwa mtego katikati yako. Unasikia bwana Charles, jihadhari mpaka na wale unayefanya nao kazi, usije ukafanya nao maagano, itakuja kuwa mtego kwenye maisha yako.
bali
Ni nini? Unajua nini? Kwa sababu si mmefanya nao maagano, mnakubaliana sasa, nani tunyonye mafuta. Tunyonye. Alafu wenyewe wanakupiga picha. Wanakupiga nini? Alafu wanapeleka kwa tajiri, anasema angalia kitu anachokifanya. Wewe unaweza kusema ah, sisi tulikuwa nao na nini? Mwili hakuelewa sasa. Yaani wasema tulikuwa naye, mbona wao kusema? Ndio lazima jamani nani sasa ujue hata yeye amekutumia tu ile picha, unajua nini? Alafu ujue ile ujue nani aliyokuunguza. Yaani wewe unawaelezea wenyewe hadi wanashangaa. Wenyewe wanafanya yaani unashangaa nani amesema, alafu wenyewe wanashangaa. Wanasema alikuonyesha naye kwako. Kumbe yeye ndiye amepeleka. Watu ni hatari. Mtakaa mahali pamoja mjelaa kwa ajili ya kufanya jambo, alafu akitoka pale yeye ana jibu yako anasema yule alikuwa anahamasisha sema yale mwenyewe tulikuwa ni ndogo sana. Alikuwa na shauri na watu wengine. Alikuwa na shauri sana. Yale mwenyewe alikuwa ni posho nini nini. Yaani ndio anashauri. Anasema wewe tu na shauri, sio muda mrefu utaona watu wamekuomba. Lakini ambaye anatia chachu ni mtu fulani. Na kwa mwili ile ambapo anafikiria anampandisha na cheo. Anampandisha nini? Mwindi katika watu ambao wanapenda watu ambao ni Wahindi. Mwindi tutakuwa tunafanya kazi moja, anakwambia angalia ile, angalia sana, angalia sana. Mimi kupa hela zote wewe, angalia chori chori, wewe niambie. Anakuja anakwambia mnalingana, yaani hiyo mnalingana. Yaani unamvizia mwenzako, naye mwenzako anakuvizia. Wahindi nani, wahindi nani? Wahindi ni hatari sana. Nini? Ndio maana nakwambia ujihadhari na wale wa ile nchi unayoiendea, usifanye maagano na wale watu. Wewe umefika hapo, kuna watu umefanya nao nini? Maagano. Sasa inakuja kuwa mtego kwenye maisha yako, unaanza kuishi maisha ya nini? Ya shida. Umefanya maagano kwa Bwana, umefanya maagano ukategemea mtashikamana, matokeo yake hamjashikamana, matokeo yake yamekuunguza, unaanza kuishi maisha ya taabu. Sema nakemea, sema nakatazo. Katika vitu ambavyo ni hatari, maagano ni nini? Ni nini? Ni maagano, ni kitu ambacho hatari. Maana ukifanya maagano na mtu, ukilivunja lile agano litakutafuna, ndio linaleta laana. Naleta nini? Ndio maana aliwaambia wana wa Israeli kwamba wanani wajihadhari, lakini waliposhindwa kujihadhari, ukienda tunasoma kile kitabu cha Hesabu ile 22 tunakuta wana wa Israeli wakafanya agano na wana wa Moabu, wakajikuta wameingia kwenye laana, wakaangamizwa kwa upanga. Ukienda uangalie kitabu Cha Waamuzi wakapiga kura, waliambiwa wawafukuze wenyewe, wakawacha, wakakubaliana, ikawa miba kwenye mitego yao, wakaanza kutumikia miungu mingine. Wakaanza kutumikia nini? Ukishuka mpaka chini, wanakwambia usioe wala mtoto wao wala usimpe mtoto wao, maana watakukengeusha, utaanza kuiabudu miungu mingine, utaanza kuiabudu nini? Kuna wakati mwingine zilana zingine zimeingia katika kwenye jambo la kuoa, ndio zimeingia zimekuja kuleta laana kwenye shida, kwenye familia, kwenye nini?
Kwenye familia.
Unakuta watu wanakufa kufa bila kuwa na utaratibu. Hebu sema Bwana Yesu, kila agano ambayo yameingia kishetani, sema leo nayasambaratisha na kuyateketeza kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu.
Sema maagano ya uharibifu, sema sambaratika, sema sambaratika, sema sambaratika, sema tumeshinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema mitego nimeisambaratisha, sema mitego nimeifyatua, sema aliyonitenga nisilime shamba, sema hii mitego naifyatua, aliyonitenga, aliyonitenga nisifuge, hiyo mitego nimeifyatua, aliyonitenga nisifuge kuku, hiyo mitego nimeifyatua.